Naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja, mchungaji mstaafu kwa hiari wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tupo hapa leo kwa jambo moja. Kwanza kumshukuru Mungu ambaye ametupa uhai na afya na damu tunayo. Pasipo damu tusingekuwepo hapa leo. Lakini pia nimshukuru kiongozi wa nchi hii, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia anatupa fursa za namna hii kuweza kuzungumza hata na wanahabari, nchi yenye amani na furaha. Nimshukuru mkuu wa mkoa, lakini nimshukuru mganga mkuu wa mkoa ambaye ameturuhusu tuzungumze. Ni mtu mwenye moyo safi, mtu mwema. Simsifii mtu kwa sababu tu umri huu, siwezi kumsifu mtu bila sababu, lakini ni mtu mwema. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya hamasa ya kusema na wananchi, na mimi kama mchungaji, mimi ni kiongozi wa dini, lakini pia mimi hawa watu wote ni wa kwetu. Tunawahitaji waishi. Hawezi kuishi bila kuwa na damu. Kwa hiyo ndio maana tumekusanyika hapa tutoe hamasa kwamba tarehe 6 mwezi wa 5 2023, tarehe 6 mwezi wa 5 2023, pale Madale au Mivumoni, Wazo, kata ya Wazo, mtaa wa Mivumoni, kutakuwa na tukio kubwa la thamani ya maisha ya mwanadamu. Kutoa damu ni kuthamini maisha ya mtu, ni kujali maisha ya mtu. Kwa hiyo nikimuona dada yangu Angela Seti ambaye ndio muasisi wa jambo hili, na mimi kama mlezi na taasisi yangu ya Hananja Compassion Foundation, nikimuona mganga mkuu Dr. Rashid Saidi Mfaume, nikimuona kijana wetu kwenye ile bonanza la michezo ambalo linahamasisha pia utoaji wa damu salama na kuchangia damu salama, ndugu yetu Tyson, nikimuona mtendakazi kutoka Muhimbili Hospital, tumekusanyika pamoja hapa, ninaiona ile picha ya utu, picha ya kuthamini mwanadamu kwamba tunahitaji wengine waishi. Tunakusanyika pale Mivumoni kutoa damu tarehe 6 mwezi wa 5 kuanzia saa 3 asubuhi. Na mimi nahitaji watu waishi. Na mnakumbuka sisi wakati mwingine tunahitaji sadaka, hatuna mradi mwingine. Sasa watoa sadaka wakiwa hawana damu, hakuna sadaka. Unahitaji wapate damu, watoe sadaka. Kwa hiyo nawahamasisha mara nyingi hata wale ambao hawana fedha lakini unayo damu. Ni wakati umefika wa kuhamasisha watu watoe damu, waokoe maisha. Kuokoa maisha ya mtu ni jambo jema sana, na ndio tunachohitaji. Waishi duniani, tuwahubirie habari njema ya mambo ya imani, waende mbinguni, wawe na afya, wawe wazima. Kwa hiyo tunahamasisha hii kwamba watu waje watoe damu, na hii ni jambo la utu, jambo la kujali la kutoa damu. Ile damu ambayo inatumika mahospitalini kwa wazazi wetu na waliopata ajali, ile hatukutoa sisi, wakati mwingine kuna watu wametoa, na sisi tuone kwamba tuna sababu ya kutoa kwa ajili ya wengine. Hatukuumbwa kwa ajili yetu pekee yetu, tumeumbwa kwa ajili ya wengine pia, kwamba tupo duniani tusaidiane kwa ajili ya wengine. Na kama alivyosema mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Rashid Saidi Mfaume, hakuna mahali ambapo unaweza kwenda kununua damu. Unaweza kununua Prado, ukanunua Tanzanite, ukanunua dhahabu, damu hakuna. Unaweza kufa na Prado lako unalo, Tanzanite umevaa shingoni na dhahabu, lakini huna damu, unaondoka duniani. Tunahitaji damu kwa maisha. Damu ni kitu muhimu sana. Toa damu, okoa maisha. Kwa hiyo ninawahamasisha wote, Mivumoni, Madale, Bunju na kila eneo la mkoa wa Dar es Salaam tuhamasike tuje. Lakini pia viongozi wenzangu wa dini ambao tunawahubiria kama hawana damu, wakati mwingine wanaombewa, wanahangaika mpaka wanakufa. Tunahitaji hao tunawahubiria kwanza waje wachangie damu, lakini pia tuwahamasishe kupata elimu juu ya utoaji wa damu. Watakuja pale watapata elimu. Watu wa damu salama wa Muhimbili watakuwepo. Mganga mkuu wa mkoa hao Dr. Rashidi Saidi Mfaume atakuwepo. Watu mbalimbali, na mimi mwenyewe nitakuwepo. Nitapata utaratibu kama nitaruhusiwa, damu ninayo kibao. Lakini umri kama umepita nitapata elimu. Kwa hiyo ni vizuri uweke kumbukumbu kwenye maisha. Ukitoa damu ni kumbukumbu ya milele kwamba kupitia damu yako watu wengine wamepona. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu wa mkoa wa Dar es Salaam wote, lakini pia nawahamasisha viongozi wenzangu wa dini. Hawa watu tunawapenda, lakini tunahitaji wawe na afya. Hakuna mahali pa kununua damu. Hata kama wangechangia sadaka kiasi gani, damu haitengenezi kiwanda chochote. Inahitajika itolewe kwa mtu mwingine. Na huu ndio mpango wa Mungu kwamba hakuna, damu ni kitu cha thamani sana. Thamani ya mwanadamu au thamani ya damu haipimwi na kitu chochote. Karibuni, asanteni vyombo vya habari, nyinyi nyote ambao mmekuja kwa ajili ya kupeleka jambo hili kwa jamii, asanteni sana. Na Mungu awabariki. Tarehe 6 mwezi wa 5 2023 Mivumoni, Wazo, karibuni saa 3 asubuhi tuje tuchangie damu. Lakini pia bonanza la wanamichezo linaendelea. Tuko na Tyson, Kama watu wanataka kuchagua hata wachezaji waje, hakuna haja kwenda kufanya scout si wapi, hapa hapa Tanzania, Madale kule Mivumoni kuna wachezaji, ball control, ball balance, ball brain utaikuta kule. Na mimi mwenyewe unaweza ukanikuta kwa golikipa. Maisha yanaendelea. Na Mungu awabariki.
Amen. Amen. Nichukue nafasi hii kuhabarisha umma wa Dar es Salaam kwamba tarehe 6 siku ya Jumamosi mwezi wa 5 tutakuwa na shughuli kubwa ya uchangiaji wa damu, na nimejulisha kwamba shughuli hii itafanyika kata ya Wazo, kata ya Wazo, lakini shughuli ambayo inawavuta wananchi nje ya kata ya Wazo, nje ya wilaya ya Kinondoni,
Ya Wazo, mtaa wa Mivumoni.
Mivumoni. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kama mkoa wa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam CPA Amos Makalla, lakini kwa niaba pia ya katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, tunaunga mkono jitihada hizi za ukusanyaji wa damu. Kipekee nimshukuru sana dada yangu Angela Seti ambaye kwa upande wa kushoto mwangu, mwandishi wa habari kutoka Furushangwe Blog, kwa kweli kwa kuwa mwanaharakati wa kipekee. Kuna wanaharakati wa kujenga, sasa tunataka wanaharakati wa namna hii, wanaharakati wa kipekee kwenye kuongeza thamani katika ubora wa huduma inayopelekea pia kuokoa vifo vya watu ambao vinatokea ambao vinaweza vikazuilika kwa kukosa tu damu. Lakini pia nimshukuru dada yangu Angela Said, ameungana na mchungaji wetu, kiongozi wetu wa kiroho, Mchungaji Richard Ananja. Mchungaji Ananja pia mbali na harakati hizi za ukusanyaji wa damu, yeye pia tumekuwa naye katika harakati za kuzuia afua za kuzuia, lakini za matibabu na utengemao kwenye eneo la matumizi ya madawa ya kulevya kwa wale vijana ambao wameathirika kupitia taasisi yake ya Ananja Compassion Foundation. Imekuwa ikifanya kazi kubwa, na safari hii tunamuona mchungaji akiungana na sisi, akiungana na ndugu zetu, dada zetu kama hivyo ambao wamejitolea katika harakati za ukusanyaji wa damu. Tushukuru pia katika kukusanya damu kuna mikakati mbalimbali ambayo inafanyika. Moja ni kupitia mabonanza. Sasa mabonanza yanahitaji uratibu ya vijana wenyewe. Kwa hiyo nikushukuru sana Tyson Venance Kasela kwa kuratibu mabonanza ambayo kilele chake sasa ni Jumamosi, ambako tunategemea kukusanya unit nyingi za damu. Lakini katika ukusanyaji wa damu lazima tuwe na maelezo fasaha. Wananchi wanatakiwa wapate ufafanuzi fasaha. Kwa kweli hili dada Angela Set umeliweka kimkakati zaidi kwamba na wenzetu wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili wameshirikishwa. Kuna ndugu yetu Joyce Jackson Joseph, huyu ni mnasii kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kitengo cha damu salama. Tunashukuru sana hii package, muunganiko huu ni mzuri kwa sababu si swala tu la wananchi kuambia wachangie damu. Tunataka wananchi pia waelewe kwa nini wanatakiwa wachangie damu, ni watu wapi ambao wanatakiwa wachangie damu, watu gani ambao kulingana na miongozo yetu hawapaswi kuchangia damu. Lakini niseme tu kwamba damu haitengenezwi kiwandani. Hauwezi kukuta kiwanda ambacho kinasema kinafanya blending ya damu kwamba wanatengeneza damu au tena anawekewa mwanadamu. Damu lazima itoke kwa binadamu. Tumekuwa tukipata changamoto nyingi sana kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Mwananchi anakuja anasema nimekwenda nimekosa damu. Sasa umekosa damu, hii sio kama Panado kwamba itatengeneza kiwandani. Lazima tuhamasishane. Tusimwachie tu mchungaji Ananja peke yake au dada Seti peke yake au kaka yangu Tyson Venance peke yao kuhamasisha watu wajitolee, kila mmoja awe balozi. Mahitaji ya damu mkoa wa Dar es Salaam ni makubwa. Kwa kila miezi mitatu tunatakiwa tukusanye si chini ya unit kama 22,854. 22,854. Hii ina reflect, inahakisi mahitaji halisi ya damu mkoa wa Dar es Salaam. Hata katika robo iliyopita tumekusanya unit 17,734. Na hizi ni kupitia harakati mbalimbali. Na mimi niseme tu kwenye kukusanya damu tunaangalia thamani ya damu ambayo inaenda kutengeneza maisha. Mimi mtu hata akihangaika akapata unit moja, mbili, tatu, mimi namthamini sana. Kwa sababu thamani ya hiyo unit moja, chupa moja, mbili, tatu kwenye kuokoa maisha, hauwezi kuthamanisha maisha ya mtu na kiwango chote cha gharama za kukusanyia damu. Kwa hiyo mimi nipongeze sana hizi jitihada za Angela Set, mchungaji na wote ambao kwa kweli sisi kama mkoa tunaunga mkono. Nazungumza kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa na mimi binafsi nitakuwepo.
Nitakuwepo na nitaongoza zoezi hili la uchangiaji wa damu katika eneo la Mivumoni kule kata ya Wazo. Na niseme tu katika vituo vyetu vya kutolea huduma, ndugu zanguni, na hapa niseme ndugu zangu wa bodaboda ambao wananisikia, kwa kweli wakienda kwenye hospitali zetu wataona namna gani wenzao wanapohitaji damu, wale ambao wamepata ajali. Kwa hiyo wao wawekeze. Hatusemi kwamba tunaomba wapate ajali, wapate shida, lakini ni kundi ambalo ni wahanga wa mahitaji ya damu. Kwa hiyo vikundi vya bodaboda, vikundi vya kina mama vile vile vya vikoba na makundi mengine yote. Ukienda katika hospitali yetu ya taasisi ya saratani ya Ocean Road, utakuta kuna watu wengi sana ambao wana magonjwa ya saratani wanahitaji sana damu. Nenda pale Muhimbili katika upasuaji mkubwa sasa ni taasisi ya tiba mifupa Moi, watu wengi wanahitaji damu. Nenda pale kwenye upasuaji wa moyo, watu wengi wanahitaji damu sana. Akina mama wajawazito Dar es Salaam, katika kila akina mama 10 wanaofariki, sababu zao karibu akina mama 4 sababu zao zinahusishwa na mahitaji ya damu. Aidha ni kutoka na damu nyingi sana wakati akiwa anajifunga, kabla akiwa mjamzito, kabla ya kujifungua, wakati wa kujifungua au hata baada ya kujifungua. Sasa kwa nini turuhusu mama zetu wafariki tu kwa sababu wamekosa damu? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, amewekeza sana kwenye miundombinu, kwenye hospitali za kisasa, vifaa vya kisasa. Ameendelea kuajiri watumishi. Sisi kazi yetu ni kuhamasishana tuhakikishe kwamba damu inakuwepo. Kwa hayo nishukuru sana na wahamasishe wana Dar es Salaam wote kutoka wilaya zote wajitokeze kwa wingi. Sisi wote tutakuwepo, mchungaji atakuwepo, Saite, dada yangu Angela Saite atakuwepo. Nimeambiwa na viongozi wengi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya Kinondoni, kutoka ofisi ya mkurugenzi, wote watakuwepo. Kwa hiyo tuhamasishe wananchi tujitokeze kwa wingi, na tumekubaliana na wenzetu. Tumejaribu kuongea na wadau mbalimbali kwamba hili zoezi tuwaunge mkono hao wenzetu. Na kwa wadau ambao watapata fursa ya kunisikia, tumeongea kidogo na USAID Jhpiego Afya Yangu Project. Nao pia wameahidi katika mzunguko ujao kipita huu wa Jumamosi wako tayari kusaidia hili hizi jitihada ambazo Angela Saite anazionyesha, mchungaji, basi tuzifanye ziwe kubwa zaidi ili tufikie malengo ya ukusanyaji wa damu kwa mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Angela Seti, ni mwandishi wa habari. Leo niko hapa kualika wananchi, lakini vile vile watu wote wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile wilaya ya Kinondoni, kata ya Wazo, mtaa wa Mivumoni, kuja kushiriki zoezi la uchangiaji wa damu salama kwa hiari tarehe 6 mwezi wa 5 kuanzia saa 3 asubuhi. Lakini vile vile nitumie fursa hii sana kumshukuru mganga mkuu wa mkoa kwa ushirikiano wake alionipa kwa kipindi chote ambacho tunafanya kampeni, lakini vile vile mchungaji Hananja, hospitali ya Muhimbili, wana michezo wote walioshiriki bonanza ambalo bado linaendelea la kuhamasisha uchangiaji wa damu salama. Lakini nitumie pia fursa hii kualika waandishi wa habari wenzangu sasa hivi sasa ni muda wa sisi sasa kuingia mtaani kuhamasisha watu kuchangia damu. Tuache sasa ile kuandika wakina mama 20 wamefariki kwa kukosa damu au watu 10. Twendeni sasa mtaani tukahamasishe na sisi tuchangie damu. Mimi nitakuwa wa kwanza nafikiri kwenye tatu bora, nipo wa kwanza au wa pili nitakuwepo katika kuchangia damu, na nikichangia damu kesho kutwa ni mara yangu ya 3 kuchangia damu. Nipo vizuri, sikuwahi kupata changamoto au tatizo la kiafya. Niko vizuri kabisa, nimesha kuchangia, kesho kutwa ni mara ya 3. Kwa hiyo naalika waandishi wa habari wenzangu, njooni sasa tuchangie damu, tuonyeshe kwa vitendo. Tusiandike tu kupitia blog zetu au kupitia vyombo vya habari kusema changia damu. Twendeni tukachangie, tuwe mfano na tuonyeshe kwa wenzetu. Hilo ndo kubwa ambalo ninalo mimi.
Habari, naitwa Joyce Jackson, ni mnasihi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, kitengo cha damu salama. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kuwahamasisha ndugu, jamaa na marafiki, watu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuchangia damu katika siku hii ya tarehe 6 mwezi wa 5 tukiwa pamoja na Angela Sethi. Ni mbele yenu nitaenda kuongelea vigezo vichache ambavyo tutaenda kuviangalia wakati tunaenda kuendesha zoezi la damu salama. Kwanza naomba niwahakikishie kwamba tutakuwa na timu ya wataalam kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi linakuwa salama wakati wa kuchangia, kabla ya kuchangia na baada ya kuchangia. Kwa hiyo nipende kuwatoa hofu wale ambao wanakuwa na hofu ya kuweza kuchangia damu. Lakini utakapofika pale katika banda la kuchangia damu, kitu cha kwanza utafanyiwa usajili, utakuwa na information zako chache ambazo utaenda kutupa, lakini baada ya hapo utapima uzito.
Utapima pressure, utapima wingi wako wa damu, then utakutana na meza ya mnasii. Ukishakutana na meza ya mnasii, mtaongea maneno machache. Kama utakizi vigezo, utaenda kuchangia damu. Zoezi hili sio tu kwa ajili ya kuchangia damu peke yake. Tupo pale kwa ajili ya kutoa pia elimu. Unaweza ukaja kwa ajili ya kupata elimu tu na ukaja baadaye kama utakuwa uko tayari unaweza kuchangia. Naomba niwahakikishie kwamba zoezi hili litakuwa ni salama kwa maisha yako, hamna tatizo lolote. Zoezi la kuchangia damu lina umuhimu kwa sababu kitu cha kwanza tunaenda kuokoa maisha ya wenzetu, Watanzania wenzetu ambao wanapitia changamoto. Watu hawa ni wajawazito, watu ambao wamepata emergencies mbalimbali, dharura, lakini pia ni watoto wachanga pamoja na wagonjwa wenye kansa. Kitu cha pili, kama ambavyo mchungaji amesema, hii ni sadaka. Hakuna sadaka ambayo ni nzuri zaidi ya ile ambayo mtu anatoa kile ambacho ni cha kwake zaidi. Lakini baada ya hapo, kitu cha tatu, utapewa kadi. Kadi ile utakayopewa wewe kama mchangiaji wa hiari itakusaidia utakapokuwa unapitia changamoto, unahitaji damu wewe na ndugu yako au rafiki, utapewa damu kwa uharaka zaidi. Lakini pia watu wengi wanatamani kujua baada ya ile damu kuchukuliwa itafanyiwa nini? Damu ile itakapochukuliwa itafanyiwa vipimo kadhaa, lakini pia itaenda kutengeneza mazalia ya damu. Kama ambavyo mnafahamu, si wagonjwa wote wanahitaji zalia mojawapo la damu. Mazalia ya damu yako matatu, mojawapo ni platelet, inaitwa chembe sahani kwa Kiswahili. La pili ni red blood packed cells ambayo ni chembe nyekundu pamoja na plasma. Kwa hiyo unapokuwa umetoa ile chupa yako moja, inaenda kutengeneza mazalia hayo matatu ambayo yataenda kuokoa maisha ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nipende kuwahamasisha ndugu, jamaa na marafiki tuweze kuja pamoja kuchangia damu ili kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Asanteni.
Kwa sasa hivi tulikuwa tunatoa taarifa tu, pengine mwishoni tunaweza kuangalia mwishoni mwa kipindi hiki kutangaza kama kuna ulazima wa kutangaza namba. Lakini wakumbuke kwamba wakati mganga mkuu wa mkoa Dr. Rashid Said Mfaume katika maelezo yake ya mwanzo amesema kwamba hii ni hatua ya kwanza tunaanza. Kuna hatua nyingine tutaendelea, yaani mpaka ikiwezekana Dar es Salaam nzima. Yule ambaye hakupata nafasi ya kuja basi kwa awamu nyingine anakuja. Na huwezi kuchangia damu kwa watu wote kwa siku moja Dar es Salaam nzima, ni hatua kwa hatua. Lakini swali lako zuri, kama mwishoni itaonekana kuna ulazima wa kutangaza namba, utatangaza. Yule ambaye kama yuko mbali tunamuelekeza wapi Mivumoni, wapi kata ya Wazo Madale aweze kufika. Pale mwishoni tunaweza tukafanya jambo hilo kama kuna ulazima, lakini kama hakuna ulazima basi wasubiri awamu nyingine inayokuja. Tutaitembelea Dar es Salaam nzima, tunapenda, tunatamani iwe hivyo kama alivyotamka kiongozi wetu mganga mkuu wa mkoa kwamba anatamani akiona Dar es Salaam nzima inafikiwa na ni hamasa ya uchangiaji wa damu salama. Kwa hiyo ambaye hawezi kuja tarehe 6 mwezi wa 5, inawezekana tukamfuata huko huko Kijibweni, Tuangoma, Geza Ulole, Kibugumo, huko huko tunaweza kumfuata huko. Bunju, Mwanadilatu, tutaenda huko huko mpaka tupate damu ya kutosha. Dar es Salaam ukosefu wa damu hakuna. Kwa damu salama inawezekana. Hata hapa ningekuwa na kiwembe ningejichanja uone bonge la damu safi. Lakini sasa sina kiwembe, hapana, ningekuwa sio maneno matupu, nionyeshe na matendo. Damu inatoka alafu ndio tunaonyesha damu. Kwa hiyo swali zuri, tunaweza kuangalia mwishoni kama kuna uwezekano, kama hakuna basi watusubiri, ambao tutawafikia huko huko.
Habari za wakati huu ndugu zangu wanahabari. Kwa majina naitwa Tyson Sadiki Kasela. Ni mwanamichezo lakini pia ni kijana. Kwa hivyo niko hapa kwa lengo moja kwa ajili ya kuhamasisha zoezi la uchangiaji wa damu salama ambalo tulianza wiki iliyopita Jumamosi ya tarehe 29, na kilele chake tunatazamia kuwa tarehe 6 mwezi wa 5, Jumamosi ya kesho kutwa. Kipekee zaidi pia nipende kushukuru viongozi ambao niko nao hapa. Kwanza kabisa mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam baba yetu Rashid Saidi Mfaume, lakini pia mchungaji Hananja ambaye pia naye tumekuwa naye bega kwa bega tangu uzinduzi wa bonanza la mpira wa miguu mpaka leo hii hapa, na pia nina imani kubwa tutakuwa naye pia katika kilele siku ya tarehe 6. Lakini pia dada yangu dada Set, amini Angela Set ambaye amekuwa mwasisi wa zoezi hili, pia napenda kuchukua shukrani kumpatia yeye, lakini pia nimshukuru dada Joyce, daktari kutokea hapo mwasisi wote Muhimbili, okay, kutokea Muhimbili. Naye naona ana mchango mkubwa sana na impact katika zoezi hili, lakini pia niwashukuru pia wajumbe wengine ambao tuko nao hapa. Mimi kama mchezaji lakini pia kama kijana ninapenda kuwakaribisha watu wote Wazo Mivumoni siku hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 5, kwa sababu tunaamini pia katika vijana ndipo ambapo mambo mengi yanaweza kwenda kufanikiwa. Tumechukua namba kubwa sana ya vijana siku ya tarehe 29 katika michezo ile, zaidi ya vijana 200, 250 ambao walihudhuria pale kama mashabiki, kama wachezaji, kama wajumbe, wadau, walimu wa mpira. Lakini watu hao pia tutakuwa nao tarehe 6 kwa sababu kilele cha bonanza lile ilikuwa ni lazima tufikie finali. Kwa hivyo finali itakuwa ni tarehe hiyo tarehe 6. Kwa hivyo ninaamini tutakuwa na namba ile ile tuliyokuwa nayo last week. Kwa hivyo niwakaribishe sana watu wote ambao wako ndani ya Kinondoni, nje ya Kinondoni, kwa maana wilaya zote zinazotengeneza Dar es Salaam, mfike kwa wingi ili tuweze kupata damu nyingi, kwa sababu tumeona pia dada kutokea hospitali hapo amesema, lakini pia mganga mkuu amesema damu nyingi sana inahitajika, kwa sababu ukiangalia mkoa wa Dar es Salaam una hospitali nyingi. Just imagine kila hospitali ikawa na wagonjwa ambao wanahitaji damu. Ni damu kiasi gani inahitajika kwa miezi hiyo ambao wametaja mganga mkuu? Utaona kwamba ni damu nyingi. Sasa tunaipata vipi? Ni kupitia mikusanyiko mikubwa ya watu. Tumeandaa bonanza la mpira wa miguu tukiamini watu wengi wanapenda sana michezo. Kwa hivyo tutawapata kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kuna viongozi ambao wako maofisini, wao pia wanaweza kupata ujumbe wao kupitia nyinyi wanahabari. Kwa hivyo na nyinyi mmeplay role kubwa sana, kwa sababu habari zenu zinakwenda abroad, zinakwenda mbali, zinaweza zikatoka hapa zikaenda wilaya nyingine, mtu akisikia akahamasika, akavutiwa kuja siku ya tarehe 6 pale Mivumoni Tegeta Wazo. Kwa hivyo nipende kuchukua shukrani hizi tena kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa nyuma ya zoezi hili.
Habari, kwa majina naitwa Godlove Mbela. Mimi ni kijana mjasiriamali wa mambo ya fumigation na cleaning, ila pia ni mratibu wa mchungaji wa Nanja kwa mambo mengi. Nipende kuwasalimu Watanzania wote kwa jina ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Kama tulivyosikia tarehe 6 mwezi wa 5 ambayo ni kesho kutwa, kutakuwa na uchangiaji mkubwa sana wa damu. Kikubwa tu nipende kukushawishi na kukusihi Mtanzania mwenzangu, tuwepo wote katika kata ya Wazo, mtaa wa Mivumoni, tarehe 6 mwezi wa 5 tuchangie damu. Kwa kuwa taarifa za habari, mitandao ya kijamii, ukiangalia ni watu wengi wanakufa kwa kuishiwa damu. Sasa basi, kwa nini wewe, kwa nini na sisi Watanzania tukawa sababu ya kuokoa Watanzania wenzetu? Tujitahidi kuwa wazalendo katika nchi yetu, tusifurahi kuona Watanzania wenzetu wakifa, nguvu kazi ikifa hivyo. Watu wengi wakiwa wanakufa ndani ya nchi, ndio uchumi unazidi kudorora, nguvu inazidi kudorora, umoja unazidi kupungua. Naomba nimalize kwa kusema kwamba tukutane tarehe 6 mwezi wa 5, kata ya Wazo, mtaa wa Mivumoni. Asante.
Watazamaji wetu, lakini wana wa Dar es Salaam, wazalendo wa nchi hii, ninamshukuru Mungu tena. Lakini nitangaze kwa wale ambao hawafahamu Mivumoni, kata ya Wazo kule Mivumoni, kama ufahamu basi utawasiliana nami kwa namba hii ya mchungaji Hananja. Namba yangu ni 0718 89 51 36, 0718 89 51 36. Namba hii sio ya kuchangia hela, maana ukisikia namba ya mchungaji wanajua changia ujenzi, changia harambee, watu wengi wanaogopa kuiangalia. Mimi nataka damu yako tu. Hela yako baki nayo, lakini tunahitaji damu yako. Hii ya kuchangia damu. Kama hujaelewa nipigie hii. Na ukifika pale Madale Container pameandikwa Jesus Junction pale, uliza tu hapa uwanja wa mpira hapo mbele, barabara ya kwenda Mivumoni. Usiendelee moja kwa moja, lakini ni kata ya Wazo, kitongoji ya mtaa wa Mivumoni, tarehe 6 mwezi wa 5 2023, kwa namba yangu hiyo tena nairudia tena 0718 89 51 36 ya kuchangia damu na kutafuta maelekezo. Mwelekeo ni wapi niulize mimi. Usichangie hela bado, hela kwenye madhabahu ibadani. Hii changia damu. Na Mungu akubariki mchangiaji damu, mzalendo, mtu mwenye ndani yako utu, una picha ya Mungu ya kuokoa wengine. Changia damu, okoa maisha.